My name is Florence Mamkwe. I'm a project coordinator from Okoa New Generation. And at Okoa New Generation, we have a project which is called Youth and PWDs Empowerment in Democratic Participation, which aims at empowering the youth and the people living with disabilities to involve in decision making and democratic participation. I welcome you to watch this short documentary, which shows some of the beneficiaries of this project, which is sponsored by Voice and implemented by Okoa New Generation. Welcome.
Kwa jina naitwa Rehema Musa Kilango, ni mkazi wa Monduli, Monduli Kati.
Kwa jina naitwa Linda Seti, mkazi wa Monduli. Mimi ni fundi cherehani.
Kwa jina naitwa Idi Ramadhani. Ni mwanakikundi wa kikundi cha Nuru.
Kwa majina naitwa Halfan Hemed Sabuni, ni mwenyekiti wa Nuru Disabled.
Tulikuwa tunapita changamoto mbalimbali ikiwemo kukataliwa, kubaguliwa, kutengwa katika shughuli mbalimbali za kimaamuzi. Vile vile hata miundombinu yenyewe ya kupata habari ambayo inahusu mambo mbalimbali ya kiuchaguzi, mfano habari, yani unakuta walemavu hawapati habari sasa habari sahihi ambayo inasema kwenye kampeni hamna wakalimani na vitu kama hivyo.
Hapo awali watu wenye ulemavu walikuwa wana changamoto nyingi tu katika kabla ya mradi. Kwanza ilikuwa wenyewe hawajielewi kwamba wana haki za kuelewa kwamba kuna kuchagua au kuchaguliwa ni haki yao. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, hata jamii ambayo ilikuwa imetuzunguka inaona kama mlemavu ni mtu duni ambaye hana haki ya kuchagua wala kuchaguliwa. Jambo jingine, yani kuna ile dhana duni kwamba mtu akimwona mtu mwenye ulemavu anaona kwamba hata kifikra bado ajitambui, yani kumbe sivyo hivyo. Sasa huu mradi ni kwamba itakuwa sasa hivi kama mkombozi kwa watu, kwa jamii yetu ya watu wenye ulemavu.
Changamoto hapo nyuma, kama sisi watu wenye ulemavu, kwa kuna vitu mbalimbali kwa tunapia tunadharauliwa. Kwa hiyo hata ukisikia kitu sehemu unataka kwenda sehemu fulani, unakuwa mimi nikienda sehemu fulani nitadharauliwa, nitaonaje? Kwanza mwenyewe unakuwa mwenyewe unajidharau mwenyewe. Lakini sasa hivi mtu unakuwa unajiamini, unajiona kama wewe ni kama binadamu mwingine pia. Kwa hiyo unakuwa unajiamini zaidi.
Watu walikuwa wanatuona kwamba sisi kama ni watu ambao hatuna faida kwenye hii dunia.
Jamii hata kwenye kutuletea kazi, wakati mwingine mtu anaona kama mtu mwenye ulemavu hawezi. Sasa kumbe hiyo dhana sio. Yeah. Na miundombinu pia nakuta ya mji wetu wa Monduli si rafiki sana kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine pia inakuwa ni ngumu sana kwake.
Elimu niliyoipata katika shirika la Okoa ni kwamba wametutoa sisi walemavu tuwe tunashiriki katika mikutano mbalimbali ya kiserikali na binafsi pia. Kwa hiyo mimi nimefurahi na elimu hii ambayo tuliyopatiwa na shirika la Okoa.
Baada ya kupata mafunzo sasa, nimeweza kuwa na ujasiri, nimeweza kupata uwezo kiasi kwamba kwa muda unaofuata sasa, kwa wakati unaofuata, lazima na mimi nitagombea kwenye ngazi mbalimbali za kijamii. Mimi naiomba serikali tu iangalie kwa namna nyingine watu wenye ulemavu waweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kimaamuzi. Mfano kwenye uchaguzi watengeneze miundombinu ambayo inaweza ikawa rahisi walemavu kushiriki. Vile vile lazima walemavu watengenezewe mazingira sasa na wao waingie kwenye uongozi kiurahisi.
Watuandalie miundombinu, sehemu ambayo tunajua kabisa walemavu tuna uwezo wa kwenda sehemu mbalimbali Na kwenda kushiriki vile ambavyo watakavyosema kwamba walemavu wanatakiwa kufika sehemu fulani, kuwe na urahisi zaidi wa kufika sisi walemavu.
Ushauri wangu mimi kwa serikali, nafikiri sasa pia itatutambua vizuri, kwa sababu mradi unashirikisha watu wa serikalini na sisi wenyewe watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwamba serikali sasa itatengeneza uaminifu kwa watu wenye ulemavu. Hata zile 2% sasa itakuwa wakizitoa kwamba wapo watu wa shirika ambao wanaweza kuzifuatilia kujua kwamba kweli zimeenda kwenye mradi wao walioombea au vipi. Mradi huu kwa watu wenye ulemavu nafikiri umekuja katika hatua nzuri, kwa sababu sehemu kama za huku vijijini, si ndio, ni kwamba ilikuwa walemavu wengi wamesaulika, ni kwamba sehemu nyingi unakuta wanazopata semina ni sehemu za mijini. Kwa hiyo sehemu kama huku za jamii ya nyuma ni kwamba ilikuwa zimesaulika sana. Kwa hiyo ni kwamba shirika, yani mradi huu umekuja katika hatua nzuri ili at least watu wa vijijini nao waweze kujitambua.
Wito wangu mimi kwa vijana pia wazee, watu wenye ulemavu, wasiwe waoga, wawe wanashiriki kwenye vitu mbalimbali na pia wanajituma.
Lazima na wao sasa waweze kujitokeza sasa, wagombee, wapige kura. Mimi nafikiri sasa sio wakati wa kuogopa tena, lazima na wao pia wajiamini, washiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii.
Kwa watu wanaoficha walemavu ndani si vizuri, hebu wajaribu wawatoe nje, wajiwenyewe pia wajisikie wenyewe ni watu, wapeleke sehemu mbalimbali, pia na wenyewe wapewe kuna biashara wanaweza wakafanya. Maana useme ulemavu sijui mtu ndio una mikono, una miguu, lakini kuna vitu pia unaweza ukafanya. Ukiangalia unaweza mtoto wako huyu anaweza kafanya hivi na hivi, kwa hiyo unamwangalia. Na pia anaweza kapata elimu zaidi, na pia kuna vio vya kupeleka watoto wenye ulemavu au watu wenye ulemavu. Pia kule kuna ujasiriamali wanafundishwa, unaweza ukaelimika vizuri, unaweza ukajitegemea mwenyewe. Maana ukikaa nyumbani utakuwa unaishia hapo kulishwa, kufuliwa, kuogeshwa. Pia unaweza kuwa unaonekana mzigo, lakini unapompeleka shule anaenda kujifunza kule mambo mbalimbali. Akirudi nyumbani anaweza mwenyewe akafungua biashara mpaka mwenyewe ukashangaa. Anakuwa anaingiza kipato mwenyewe. Baadaye anaweza akaondoka nyumbani akapangisha akafanya biashara yake.
Mimi naamini baada ya mradi kuisha lazima tutakuwa na hadithi zenye mafanikio. Ni kwamba ndani ya mwaka ni kwamba sasa walemavu tutakuwa ni watu ambao sasa tunajielewa na tutakuwa kwamba kuna kitu ambacho lazima tutakuwa tumegain.
Kwenye uchaguzi kwa sio wenye ulemavu wengi waona sana ni kazi kwenda kwenye uchaguzi, ila si kazi, ni wewe mwenyewe tu kujichukulia uamuzi, uje mimi niende na mimi nikapige kura, inakuwa ni sawa. Maana pia mimi mwaka juzi nilipiga kura, nilienda nikapiga kura na kitambulisho ninacho, kwa hiyo mtu inabidi usubutu kwenda.
Mimi kama mwenyekiti wa Banuru Disabled ni kwamba kwa baadaye, kwa sasa nafikiri muda umeenda, mradi umekuja kidogo tu kwenye hekaheka za uchaguzi, lakini kwa baadaye ni kwamba lazima nitaanza hata na ujumbe au wenyekiti wa serikali za mitaa, na pia kuhamasisha walemavu wenzangu sasa, yani waweze kuingia, yani si lazima kwenye uchaguzi tu, hata katika sehemu ndogo ndogo, mabaraza ya kata nini na nini, iwe ni watu ambao tunaingia ingia, kwa sababu sehemu nyingine ni kwamba tunaweza kutoa hata malalamiko yetu kuweza kusikilizwa, lakini tunapojitenga hata sisi wenyewe kwamba hakuna itakuwa mtu wa kutusemea pale, lakini ikiwa tunashiriki shiriki itakuwa si kauli yetu inasikilizwa.